Ni aje tunakutana tena hapa hapa kutoka PMTV2. Guess what guys, unajua likijaga swala la mapenzi mimi sometimes nakuwaga sielewagi, lakini unaambia ukipata mtu ambao unampenda inabidi tu uelewe. Sisi tunaelewana hapo, lakini kuna mapenzi ambayo sasa hivi yana trend sana. Na haya mapenzi sio tu kutrend kila siku, yani kila siku tukio, kila siku neno, kila siku mambo yanakuwa mengi hapa katikati. Lakini uzuri ni kwamba nachokipendea kwenye hawa mahusiano yao, huwa sisi tunachokijua kwamba watu bwana wanapendana. Yani no matter what watu wataongelea, lakini the end of the day wao wanapendanaga tu. Si mwingine bali ni Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Janzidi mimi nyie. Haya sawa, hajazidiwa, lakini tumeweza kuona kupitia ukurasa wa Instagram story pale. Nataka nikupe hiyo hapa ambao bado hujapewa. Diamond Platnumz ameweza kuandika huu ujumbe mzito kidogo ambao umewafanya watu kuweza kuwa very surprised. Akaandika kwamba disrespect your body, sorry, disrespecting your body and wasting your money with different kinds. I mean with, sorry, naomba nianze hapo. Fuck. Hapo after shot, sorry. Nianze. Tumeweza kuona kupitia ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz ameweza kuandika ujumbe ambao umetufanya sisi wa Tanzania kiukweli tusiweze kuelewa kwamba haya mapenzi ni aje, na sio tu mapenzi, hii ndoa ni aje. Kuna nini hapa? Kwa sababu kweli kama ni mume ambaye umeoa na una mke wako ndani, umesema umemweka mwanamke ndani, huwezi kushare kitu kama hichi hapa kupitia Instagram story yako na kuandika maneno kama haya. Pengine labda kuna mbili tatu ambazo zinaendelea, labda tuzijue, lakini so far ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, Diamond Platnumz ameandika disrespecting your body and wasting your money with different girls won't get you anywhere in life. I don't know where I will be wise. Find yourself one girl or two girls and settle down, highest three girls. Or if you're going through a lot, four is okay. Alo, si tunaelewana? Yaani naweza kuwatafsiria kwa wale wenzangu ambao hatuelewi hii lugha. Diamond Platnumz ameweza kushare kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba unajua wanasema kutokuheshimu mwili wako ni kutokuwa na kwa kusettle na mwanamke mmoja. Inabidi uwe na zaidi ya mmoja, ni uwe na mmoja, wawili, watatu, hata wanne pia it's okay. Alichokimaanisha yeye. Sisi tunaelewana ambao watakuwa ni highest. Nikimaanisha highest watakuwa classics. Kama tunavyojua Diamond Platnumz huwa hadate na mtu imradi. Exes zake wote au unaweza kusema wanawake wake wote walikuwa ni ambao wengi tunafahamu ni mastaa, wengine ni matajiri. Siwezi kuwataja hapa kwa sababu wengi tunafahamu. Lakini kitu ambacho kinachokuja, why Diamond Platnumz aweze kuandika ujumbe kama huu kupitia ukurasa wake wa Instagram, na while tunajua Diamond Platnumz ni mume wa mtu. Guess what? Tulitegemea Zuchu maybe anaweza akajibu, lakini so far Zuchu hajajibu chochote. Hapo ndipo kulipoleta gumzo zaidi. Sisi tulichokiona pale katikati tumeona tu ya kwamba Zuchu nyie jamani unajua Zuchu kafanya nini eh? Hey, ngoja nikwambie sasa Zuchu alichokifanya. Zuchu bwana, kama tunavyojua hamna nyimbo ambayo imeenda viral kama ya Amanda, na ni best song kwangu mimi pia na kwa watu wengine natumaini hilo. Na kilichompelekea sasa hivi Zuchu, baada inasemekana Zuchu ameweza kupokea pesa yake na watu wa Chana, wameweza kumlipa pesa yake and pengine wanasema labda kutokana na iko kitita ambacho alichokipokea kimeweza kumpelekea Zuchu kuweza kufungua, elewa neno kufungua, kampuni yake ya nguo. Sio tunaelewana? Na kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kushare pale baadhi ya picha ambazo ni t-shirt, ambayo t-shirt imeandikwa Amanda na kwa nyuma huko imeandikwa Amanda pia and who is Amanda. Hii t-shirt ilikuwa poa sana kwa sababu mimi nimependa. It's a blue, it's very sweet, lakini ni kama design fulani imekaa ile, yani blue zile wanasema chaf chaf, lakini it's very classic. Na ameweza kuongea maneno mengi sana kupitia hiyo brand yake ambayo anaenda kuitangaza very soon ya nguo, and tunategemea kwamba nyie jamani, hebu ngoja nikwambie. Ameandika kwamba kwanza kampuni yake ya nguo inaitwa Good People Clothing Line na mpaka sasa hivi ina followers 524.
Na following ni mmoja, na natumaini kama sio yeye basi itakuwa ni neighbor yake. Yeye alichoandika, "Guess who is on the Amanda remix, hint follow her match", afu akataja hiyo kampuni yake ya nguo ambayo anaitaka kuilaunch. Sisi tulitegemea kwamba Zuchu atakuwa kama kawaida yake mtu wa kupanic baada ya kumuona Diamond Platnumz ameweza kushare ujumbe kama ule pale kupitia Insta story yake, lakini guess what, Zuchu hajapanic, ndio kwanza yuko busy ana launch kampuni yake mpya ya nguo, kitu ambacho kikawaida sisi tulishazoea makelele yanakuwa mengi kwenye mitandao. Hiki kinaonyesha kabisa sasa hivi watu wanasemekana, inavyosemekana tukipitia comments, inaonyesha kwamba sasa hivi Zuchu it's like kama Diamond kasha mzoea, sio kama vile mara ya kwanza penzi lilivyokuwa. Wengine wakaingia deep zaidi kusema pale hakuna ndoa, kwa sababu mtu ambaye angekuwa ameoa asingeweza kuandika kitu kama kile pale. Na wengine tena wakaenda deep zaidi kusema ya kwamba nyie bwana, akasema sasa hivi majukumu yote yamehamia kwa mama, yani ikimaanisha majukumu yote yamehamia kwa mama, kama tulivyoona baadhi ya shows Diamond akiwa anaenda kufanya, tunamuona mama yake ni mtu ambaye anamwandaa, ni mtu ambaye anatekea mtoto wake, lakini yeye Zuchu ambaye ndo tunajua ndo mke wake, tunaona hayo majukumu hayafanyi on public, pengine labda wanafanya private nini privacy, lakini sisi tulitegemea tuweze kuona matukio kama haya ya Zuchu. Kwa hivyo sasa hivi watu wanasema kwamba inaonekana sasa hivi kabisa Zuchu it's like the girl amekuwa and ameonyesha ujasiri kwamba whatever Diamond atachokifanya yeye ndio kwanza yuko focus kutafuta hela. Na hiyo inawaambia wadada wetu wote wa mjini, jamani, tafuta hela yako. Tafuta hela yako kwa sababu ukiwa na hela yako unaweza kufanya maamuzi yoyote yale and pia unaweza ukaenjoy. Lakini hawa watu wawili ni wanandoa, so maybe tunaweza tukasikia chochote hapa katikati kinaweza kikatokea kati yao, au sio? It's a girl here is a chill. Tunaendelea kukukumbusha kama bado hujasubscribe kupitia YouTube channel yetu, basi hakikisha umeenda kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata zile zote ambazo hujazisikia kwa rafiki yako, utazipata kutoka hapa hapa kwangu. Mimi nategemea Zuchu kumjibu. Wewe unategemea nini? Je, Zuchu anaweza kumjibu Diamond chochote kile kupitia ule ujumbe ambao aliandika kwenye Insta story yake? Na je, ukipata nafasi labda ya ukamshauri Diamond, utamshauri nini baada ya Zuchu kuweza kuonyesha ujasiri kwamba hajamjibu chochote? Basi hakikisha una drop comment yako na pia like pamoja na kushare kwa watu wapendao, au sio? Tukutane tena next time muda na wakati kama huu. It's a girl here's a chilk. Bye bye.